Wafanyakazi wa shirika la Posta nchini tawi la Thika wamefanya maandamano ya kulalamikia ucheleweshwaji wa mishahara yao ambayo bado hawajalipwa kwa kipindi cha miezi 6 tangu mwezi Aprili mwaka huu, na wanataka serikali iingilie kati kuhakikisha kwamba wafanyakazi hao wanalipwa. Wameilaumu shirika la Posta Kenya kwa kupuuza matatizo yao. Pia wamefichua kuwa makato ya lazima kama vile michango ya NSSF na makato ya mikopo ya benki hayajapelekwa, jambo lililoongeza mateso ya kifedha kwa wafanyakazi. Wamesisitiza kuwa mgomo huo ni halali na hawatarejea kazini hadi mishahara yote iliyocheleweshwa ilipwe kikamilifu.
We are just calling for them to give us what we need, because we have worked, we have done what they need, we do balance the account, we do the right things. They've never come and see any deficit in the account. But for us, when it comes for us to get what we need, we don't get at the right time. As we talk right now, we have unpaid rent, we have unpaid school fees, we have unpaid hospital bills, we have unpaid all the remittances. We have not been given our dues.
Unapata hawa watu walipi mshahara, lakini ukichelewa unapatiwa barua ya warning sababu ya kuchelewa na umekuja mguu.